La nyoyo Africa TV ndiyo hiyo Africa TV, mafanikio Africa TV yatupa hiyo.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ismu Mkojani bin Darwish Tarabushi. Africa TV imepita hapa, ndio kipindi ambacho nakitazama kwa sasa. Tupo maeneo tofauti tofauti ya jiji la Dar es Salaam. Watatuambia watu wa maeneo haya kwamba tuko wapi na mitaa watu wanajishughulisha. Hamna shida.
Bin Darwish, asalamu alaykum.
Naam Sheikh, kwema. Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Unaitwa nani bwana?
Bwana, mimi naitwa Ayubu Sheikh.
Ayubu.
Ndio,
Hapa unajishughulisha na kitu gani bwana Ayubu?
si tupo tu, ni mafundi.
Mafundi. Ni mafundi.
Baba.
Bana, mimi natokea Africa TV, TV ya Kiislamu ambayo inahusika moja kwa moja kutoa elimu katika dini yetu ya Kiislamu.
Ndio. Mashaallah.
Bila shaka ni Muislamu.
Hujakosea.
Sasa hapa mimi nimepita na zawadi, lakini nikasema zawadi hii ni tuulizane maswali mawili matatu kwa faida ya mtazamaji, tumchangamshe mtazamaji na sisi kujichangamsha kidogo.
Sio mbaya, nikifanikiwa kama ya kwangu nitatoka nayo.
Mashaallah. Wadhihi wa Mtume, wapiga adhana wa Mtume walikuwa ni wawili.
Ndio. Ndio.
Je, ni nani na nani?
Bwana, hapo mimi nitampata mmoja.
Yupi?
Nani she nani Bilali.
Utampata Bilali.
Naam.
Sasa hawa walikuwa wawili, walikuwa wawili.
Wawili.
Ngoja tuangalie mwingine.
Naomba nipokee na simu kidogo.
Haya, pokea simu, pokea simu, pokea simu, pokea simu, pokea simu.
Hebu angalie mwenzangu.
Ngoja tukae hapa kwanza. Salamu alaykum sheikh.
Alaikum salaam.
Kwema?
Kwema.
Bana, swali linasema hivi, wadhihi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwa wawili. Je, majina yao ni nani na nani?
Musa.
Ha? Toa sauti kidogo.
Hapo sijajua kidogo.
Ah, umewakosa kidogo. Amewakosa kidogo. Kaa hapa shekhe, kaa hapa bwana. Eh bwana, salamu alaikum.
Salamu alaikum. Alaikum salaam, habari yako?
Salama bwana.
Mbona umepotea sana shehe?
Nipo baba. Kwa faida ya mtazamaji unaitwa nani?
Ah, mimi naitwa Ng'alo Libibo.
Maro Libibo.
Au kipenda mzee wa hela.
Mzee wa hela.
Ya.
We bila shaka ni ubaya ubwela.
Unamuona eh?
Nani hapo huyo?
Huyu mwenyewe kabisa original.
Mwenyewe kabisa. Sawa, sasa hapa leo tupo katika mambo ya dini yetu ya Kiislamu.
Ndio.
Kuna swali kidogo hapa kwa faida yetu wote ambao wametuzunguka hapa ili tuweze kuelewa.
Shehe. Mimi bado.
Unaweza ukajaribu jepesi tu. Kipindi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam waadhini wake walikuwa ni wawili.
Ya.
Je, majina yao ni nani na nani?
Siwajui shehe.
Wajui shekhe? Shehe umekuja moto sana alafu umepoa ghafla jamani.
Sababu nina mambo yako makubwa ndio maana nimekukubali mpaka nimekuja kwa furaha.
Na Moshi, wewe ni hapa.
Hapa.
Sasa swali umelisikia arifu.
Hili silijui.
Nitajie ulijui. La. Bana hapa watu wote. Shekhe, vipi baba? Usimkimbie ndugu yangu. Asalamu alaykum.
Heri.
Salamu alaykum shekhe.
Wa alaikum salam Sheikh.
Maana swali langu linasema hivi.
Ndio.
Kipindi cha Mtume kulikuwa kuna waadhini wake wakubwa wapiga adhana, nao hao walikuwa ni wawili. Je, majina yao ni nani na nani?
Wapiga zana
Wapiga adhana hao.
kwenye kipindi cha Mtume.
Enzi ya Mtume. Waadhini wake.
Kwa sababu kipindi cha Mtume nachojua sawa, wazini wake alikuwepo Musa.
Kwa Musa. Bado.
Sipati wengine.
Bado bana.
Siwajui.
Hata huyo Musa katika hao wawili hakuwepo.
Kuwepo.
Ngoja hapa tumuulize shekhe.
Tafuta mwingine labda.
Lakini usiondoke ili nikitoa jibu wote tuweze kujua. Au sio shekhe wangu? Bana vipi shekhe? Bana, salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Bana, mimi naitwa Mkojani bin Darwish, wewe?
Naitwa Bwana Rajab Omar.
Rajab Omari.
Ndio.
Swali langu linasema hivi.
Naam.
Kipindi cha Mtume kulikuwa kuna waadhini wawili mashuhuri.
Ndio.
Je, waadhini hao majina yao ni nani na nani?
Hapo ndio changamoto kubwa.
Ni changamoto eh.
Changamoto kubwa maana sikubahatika kuwafahamu.
Zawadi zangu naondoka nazo.
Ndio.
Hebu tujaribu wewe bwana.
Changamoto.
Hapo changamoto hapa. Shekhe, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Naitwa nani bwana?
Mimi naitwa James Charles Warioba.
Swali umelisikia James?
Sijasikia vizuri.
Linasema hivi, kipindi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kulikuwa kuna waadhini mashughuli wawili.
Ndio. Yes. Yeah.
Je, waadhini hao mashughuli majina yao ni nani na nani?
Ungenibadilishia kwa lugha ya Kristu ningeweza kujua kwa njia nyepesi haraka sana ningejibu.
Sasa hiyo lugha ya Kikristo ni ipi?
Yaani kama ungeniuliza kwamba mwanzo walipokuwa wakina nani Ayubu, Yakobo, nani na nani nani ambaye wa kwanza hivi na hivi, ningeweza kujibu, lakini kwa lugha ya Kiislamu naweza kushindwa kidogo.
Aha. Aha, mashallah.
Inshallah.
Basi Mungu akikufanyia wepesi kwa sababu bado unapumua, jifundishe pia uweze kujua vitu vyote.
Ndio. Haya. Asante sana.
Au sio bana?
Asante sana.
Vipi shekhe?
Salama kabisa shehe wangu.
Kwema mambo yakoje hapa?
Kwema kabisa. Yako vizuri kabisa kwa kweli.
Wewe bwana unafahamika kama nani?
Kama Musa.
Musa.
Musa Sanga.
Musa Sanga.
Ndio, ndio.
Sasa mimi leo nimetokea Africa TV.
Ndio.
Tupo katika mitaa tukielimisha mambo mbalimbali kuhusiana na dini yetu ya Kiislamu, na swali linasema hivi: enzi za Mtume kulikuwa kuna waadhini wawili.
Ndio. Ndio.
Je, majina yao ni nani na nani? Nikupatie zawadi hapa, hebu nipe majibu.
Azini maana yake nini yani?
Wapiga adhana.
Wapiga zana.
Naam.
Ah, bado sijafuatilia vizuri.
Aha.
Bwana.
Baba, swali umesikia eh?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Heri she.
Heri bwana, unafahamika kama nani?
Ramadhani Sarimu.
Ramadhani Salim.
Ndio.
Swali umelisikia?
Swali nimelisikia, ila kwa upande wangu mimi ninayemkumbuka ni mmoja, Bilali.
Yupi? Bilali.
Naam.
Hasa na mwenzie huyo.
Sasa mzee ndo simkumbuka, lakini Bilali almaarufu yeye namkumbuka vizuri.
Mwenzie. Bilali maarufu almaarufu.
Naam.
Mwenzie huyo ndo kimbembe kidogo huyo.
Ndio pengine
Basi mimi naomba nimtaje tu kwa niaba ya wote. Waadhini walikuwa ni wawili. Jibu ni hivi, waadhini walikuwa ni wawili, ni Bilali pamoja na Amru bin Abu Makhtum. Huyu Amru bin Abu Makhtum, kulikuwa na Bilali na Amru bin Abu Makhtum. Mimi leo niishie hapo tu, niseme tu tutakutana kesho tena. Mtazamaji wetu, endelea kutufuatilia katika peji zetu za mitandao ya kijamii kama vile YouTube, TikTok, Facebook, Instagram na hapo hapo sebuleni kwako Africa TV kupitia Azam. Osho bwana Adamsi.
Sawa sawa.
Pozo la nyoyo Africa TV ndiyo hiyo Africa TV, mafanikio Africa TV yatupa hii.